Wabunge wanaopania kugawanya eneo la Mlima Kenya katika sehemu kama Mlima Kenya Mashariki, Mlima Kenya Magharibi na eneo la Kiambu. Naibu Rais alisisitiza kuwa eneo la Mlima Kenya limekuwa moja tangu zamani. Rigathi pia aliwaambia wabunge wa kati kupunguza siasa na kuzingatia kuwafanyia Wakenya kazi. Viongozi wanaomuunga mkono Naibu Rais Rigathi Gachagua walitumia fursa hiyo kueleza kutoridhishwa kwao na wale wanaomshambulia naibu wa rais.
This region rallied behind William Ruto and rallied behind Rigathi Gachagua. We voted for William Ruto because there was a gallant soldier Mau Mau by the name Rigathi Gachagua. Sisi tunajua mtoto wetu anahangaishwa ili asifanye ile kazi alipatiwa through executive order. Ndio hao ambao wanataka kumsambaratisha warudi hapa kwa mlima, waanze kuambia wananchi ya kwamba Rigathi wa Gachagua ameshinda na maziwa na kahawa na majani chai.
Riggy G umeguza mlima. Hiyo ukiguza Riggy G umeguza mlima. Na mimi nimesema vile alisema jana, sema umeona kwa TV, siongea ukweli, nitatizo ndani Riggy G tutatembea na wewe kila mahali. Ule ataweka siri sana Gachagua, tunasalamia yeye asubuhi na mapema.
Basi watu ya Mlima Kenya, watu ya hapa Kikuyuni, watu ya Meru, watu ya Embu, sisi ni kitu kimoja. Na mimi sitaki kuangukia hiyo mtego. Tunatakiwa tuanze kupigana sisi wenyewe. Mimi sitaki kusikia mtu ya hapa anaingilia Mumeru, sitaki kusikia mtu anaingilia Muembu, kwa sababu tukiwaingilia tutakuwa tumeingia kwa ile mtego tumetegwa. Si mumeelewa hiyo maneno? Hata wale viongozi wengine tusipigane, sisi ni kitu kimoja. Sisi watu wa Mlima Kenya hatutaki mtu yeyote kugawa sisi, hata Mount Kenya East, Mount Kenya West. Hiyo ni maneno ya kujaribu kuhujumu jamii na hatuwezi kubali. Sisi tangu zamani tulierevuka, watu ya Embu, watu ya Meru, watu ya Kikuyuni, sisi ni watu moja.
Na mtazamaji, na hayo yakijiri.